Kutoka NY paka Rock City, na sio Rock City tu, nasema hiyo ni Mwanza. Naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara kwa kwanza unatembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha mbonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Right now hapa Rock City bwana, tupo na ndugu zetu wa Kirui na wamekuja kufanya kideo chao ambacho our brother ambaye ni H Baba aliwa bless kwenye hicho Kigoma. Na siku ya leo nimepata nafasi by the way ya kupiga story na wote, okay? Yupo Dogo Zuu, yupo Nyago, yupo H Baba mwenyewe, lakini pia dancers tumeongea nao hapa Alobo Vibes TV. Ukiachana dancers, wale makeup artist tumepiga nao story, lakini pia tumepiga story na watu wengi sana siku ya leo. So ikumbatie Alobo Vibes TV, ifanye kuwa fahari kwako. Tunasema tunaenda shifti kwa shifti, boda kwa boda. Ni wewe tu kukaa kama mtu na kuikumbatia fahari yako. Naitwa Mwanamboka, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, lakini pia hakikisha umetufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok kupitia jina la Alobo Vibes TV. Dogo Zuu, mambo ni aje?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Zinaenda.
Basi Malkia ubebeni.
Yeah. Yeah.
Sawa. Na first of all natamani kujua kwanza ilikuwaje mpaka mkafanikiwa kupata collaboration na H Baba?
Yeah, cha kwanza tumeshukuru Mungu kwa sababu imekuwa ghafla kwetu. Tulikuwa tutegemei kwamba ngoma hii inaweza kupata collaboration na msanii wa nje ya nyumbani kwetu. Kwa sababu EP yetu ina ngoma nyingi, zilikuwa nyimbo 9 kwenye EP, lakini amechagua hii yeye kama yeye amefurahiwa nayo akaipenda, akaamua kutubless tu kama wadogo zake, akasema kwamba huu wimbo anataka tufanye remix. Tukaona yani kama utani, kama ndoto tu. Mara ghafla akatuambia tumtumie beat, tukamtumia beat, akarekodi huku, akaagiza data kule, tukaunganisha mpaka akakamilika. Tukaona ni bora tufanye video. Yes, na ndio maana tuko hapa kufanya video. Yes.
Labda mlijaribu kufikiri kwa kumtoa H Baba hapa Mwanza kumpeleka Kigoma palikuwa na ugumu, au mlijisikia tu kutoka Kigoma kuja kufanya video hapa Mwanza?
Kupeleka Kigoma hapana ugumu wowote, lakini tuliona ni bora sisi tumfuate kwa sababu ni mkubwa wetu na ameshatusaidia vya kutosha. Tena tuanze kumsafirisha no, alafu pia tubadilishe mazingira kidogo, kule tumeshazoeleka sana. Tumeona tu bora tubadilishe mazingira kucheza tuone hata ile ziwa vizuri ya.
Sawa, na kuanzisha collaboration na H Baba, sawa. Kama unavyodai hapo, unadai kuwa yeye ndo aliwacheki baada ya kupenda kazi yenu, sawa. Hii safari au ndo itakuwa ni mwanzo wa safari kufanya kazi na wasanii wengine wa Bongo?
Sidhani kwamba ni mwanzo, kwa sababu milango ndio imeanza kufunguka. Naamini wengine wataendelea kutu approach na kupenda kazi zetu, lakini pia hata sisi tunaweza tukawafuata tukaomba collab tukafanya na wao. Kwa sababu hii ndio kazi yangu ya kwanza kufanya na msanii wa nje, msanii mkubwa kama H Baba anayejulikana Tanzania nzima. Yeah, mimi sija kufanya collab na msanii yoyote wa tofauti na wasanii wa kundi yangu tu wa Kirui na wa pale nyumbani kwetu. Lakini ndio collab yangu ya kwanza. Kwa kizani zingine zitakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Baada ya kukutana na H Baba, sawa, wewe ulijisikiaje?
Nimejisikia furaha sana kwa sababu ni mtu mkubwa, ni brother zangu na mheshimu, pia sijawahi kumuona. Alafu pia anafanya kazi naye, yani kitu ambacho ni ndoto yangu kufanya kazi na wasanii wa nje, yani nimejisikia furaha sana. Naamini hii kazi itanifikisha sehemu kidogo, nitafika. Yeah.
Sawa, kufanya kwenu kazi labda maana nimefanikiwa kuona chat ya Nyago na H Baba. Vipi kwenye mitandao yako ya kijamii, amefanikiwa kufollow H Baba, labda mna chat vitu kama hivyo?
Kuchati ni kawaida kwa tunafanya kazi pamoja, lakini sijamfollow na hatujafollowiana, lakini yote inawezekana kwa tumeshafanya kazi pamoja, nikizani tutaendelea kuwasiliana kila siku na kufuatiliana kwenye mitandao ya kijamii. Yeah.
Mna siku ngapi hapa Mwanza?
Hapa Mwanza tuna siku 4 hivi.
Siku 4.
Yeah.
Okay, sawa. Na kwa hizo siku 4 kama sikosei, mmekuwa mpo karibu sana na H Baba, right?
Yeah.
Nini ambacho mmekipenda sana kwa H Baba?
Cha kwanza H Baba ni mtu simple sana. Hayupo kama wasanii wengine. Unajua kuna wasanii wengine wanajikuta sana, yani ukifanya kazi na msanii wa chini, yani msanii mdogo, yani wanakuwa wanamdharau, wanamfanyia vitu ambavyo kisa yeye yupo juu, yani lakini yeye hayupo hivyo. Sehemu ya kusaidia na tusaidia, sehemu ya kutubless na tubless. Tuishi naye vizuri tu yani, hayupo ile kuvimba sana. Mimi sijamuona hivyo. Kupo yani iko simple sana. Yes.
Ndani ya siku 4 hizi ambazo mmefanikiwa kuwepo hapa Rock City Mwanza, natamani kujua mji umeuonaje na nini umekipenda sana Mwanza?
Mji uko poa.
Uko vizuri, kifupi tu nimeupenda. Yes.
Nini ambacho umekipenda sana? Moja tu, muhimu sana.
Yani mimi nilichokipenda ni haya mawe. Lakini nilichokiogopa ni hili ziwa lao, silipendi. Kweli, yani naogopesha, yani sidhani kama mtu anaweza kaogelea humo ndani.
Ziona leo.
Ya, hilo tu. Lakini humu ndo kuna mboga tunakula kule nyumbani zinatoka huko zinatufuata kule, tunazila pia zinatoka huku. Lakini pia mimi naliogopa sana. Yeah.
Sawa, na tuongelee kidogo. Kwa asilimia kubwa sana Dogo Zuu umezoeleka kwa upande wa kule nyumbani kwetu, yani hata kama ukitoa video watu wamekuzoea sana, sawa. Kwa kazi ambayo umekuja kufanya na H Baba, labda tutarajie ni utofauti upi ambao Dogo Zuu amekuja nao, au Mnyago, au tuseme crew yenu nzima mmekuja na tofauti gani kwenye kazi ya inaitwaje vile?
Tomine.
Tomine.
Yes. Wametuzoea kweli kwenye yale mazingira yetu, yani ule udongo, sijui nini, viclip vya kila aina, ni kila video sehemu moja. Lakini pia hii video yani inatake, yani mimi kwanza sijawahi kushoot video kali kama hii kiupande wangu. Yani mimi naona hii video ndio yangu ya kwanza. Labda zingine zitakuja huko mbeleni, lakini mimi kwanza hii sijawahi kufanya video kama hii. Video kali, madensa tumependeza, tumefanya vizuri sisi wote Chibaba. Yani sisi wote yani video ni kubwa sana. Mimi kwa upande wangu sijawahi kufanya video kama hii. Nimetoka kule kuanzia Kigoma mpaka hapa, tumegharimu pesa nyingi. Yani tumefanya tu vitu vikubwa, yani kipiga hesabu ambayo hela ambayo tumezigharimu ni hela nyingi sana. Okay? Kwa hii video ni kubwa sana kwangu na wale mandugu zangu wataona tu mabadiliko ya hii video. Hii video ni nzuri sana, alafu ni kubwa, tumefanya vizuri. Yes.
Kirui, mmefanya nyimbo nyingi sana, au tuseme wewe na Nyago mmefanikiwa kufanya kazi nyingi sana, sawa. Natamani kujua uone ni kwa nini goma lenu hili Tomine limemshawishi sana H Baba na kutamani kufanya kazi ya collaboration na ninyi.
Nikizani Tomine ni pigo zake. Yani tumeingia kwenye ngoma zake. Yani ukisikiliza ngoma za H Baba na ukisikiliza Tomine, yani ni ngoma fulani hivi ya kuchezeka kama Afro so Afro, kama Bolingo so Bolingo, kama Seven so Seven, yani yeah, na ukimsikiliza H Baba anaimbaga kama yani sijui nisemeje, yani hizi ndio pigo zake. Nikizani huu wimbo ulimshawishi kwa hizi ndo engo zake ambazo yeye huwaga anapita. Unajua kila mtu ana muondoko wake kwenye kazi zake, yani kila mtu ana style yake ya uimbaji. Nikizani huu wimbo ni kama style ya H Baba, ndio maana aliupenda akaamua kutufuata inbox tufanye remix kama hivi yani. Yes.
Na mwisho kabisa natamani kujua labda kuna changamoto zozote ambazo mlikutana nazo kwenye uandaaji wa video au masuala safari kutoka mkoani Kigoma mpaka Mwanza.
Changamoto hazikosi kwa ni kazi na kila hatua ina changamoto zake. Changamoto kwanza ni nyingi, tumetoka mbali, usafiri kufika hapa. Tujue kufika hapa sisi wote. Yani hapa ndo mara yetu ya kwanza kufika hapa. Kwa lazima changamoto tuzione, sehemu yenyewe geni tujaizoea, mji huu hatujaujua. Kwa changamoto zipo tu ndogo ndogo, lakini tumeshazoea, ndio kazi inavyoongea, kila kazi ina changamoto zake. Yeah.
Wito wako ni upi kwa wasanii ambao wana ndoto za kufika mbali, zaidi sana wa kike?
Wasanii wetu kwanza wa kike ni naomba tu waendelee kupambana. Kila mtu ananijua mimi ni mpambanaji sana, nampambana sana mpaka nimefika hapa, ni upambanaji wangu ndio umenifanya nifike hapa. Wapo wengi wametangulia mbele yangu, lakini wote sasa hivi wameacha, na wengine wamekuja nyuma yangu, na wengine mimi nimewakuta kwenye game, lakini pia nimekuja kuwapita. Kwa mimi nipo serious, najua ninachokifanya, na ndio maana nawasihi sana waendelee kupambana wasanii wetu. Yaani wapambaneni, wawe na bidii, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo hawapo serious na vitu ambavyo wanavifanya. Yes, kwa hiyo ningewaomba hicho tu, waendelee kupambana na wenyewe siku moja wafikie. Kwa mimi hapa hivi nasema kwamba haya, yani hizi zilikuwa ndoto zangu. Yaani nimetiki ndoto yangu, yani hii ni moja kati ya ndoto zangu kufanya kazi na msanii wa nje, msanii mkubwa kama H Baba. Yes, kwa hiyo hapa nimetiki. Tuendelee kufanya kazi, kesho kesho yako tutafanya na watu wengine tena wakubwa kuliko hata yeye. Yes.
Ndani ya siku 4 ambazo umefanikiwa kuwepo hapa Rock City Mwanza, sawa? Kuna connection yoyote ile ambayo H Baba maybe amejaribu kuwatengenezea kwa wasanii wengine tofauti naye?
Yes, connection ipo, lakini tumalize kwanza, tunaenda step by step. Tukimaliza hii, then kuna connection pia ametengenezea. Tukiposti hii ngoma, tukiposti kazi zingine, tutafanya hizo zingine. Lakini ni siri yetu, sio tuwaambia. Yeah.
Sasa na pia natamani kujua kazi ambayo umekuja kuitengeneza Tomine Remix, okay? Aliwa approach yeye, sawa? Labda kwenye mazungumzo yale ya chini kwa chini, kuna namna yoyote labda amejaribu kuwataka kuwashirikisha sasa kwenye goma lake binafsi?
Hayo sijajua, lakini Nyago anaweza akawa na kuwafafanulia kidogo kwa yeye ndo anaongea naye zaidi. Lakini nikizani hiyo inaweza ikawepo. Kwa sababu amependa goma letu, tutafanya naye. Wenda na yeye tunaweza tukafanya naye kwenye akapost kwenye account yake. Yote inawezekana. Yes.
Sawa, na Umedai kuwa kuna mazungumzo ambayo pengine yali happen kwa kusema labda kunaweza kukatokea collaboration yoyote ile na wasanii wa hapa Mwanza tofauti na H Baba. Sawa, labda ni msanii wa aina gani au mwenye vigezo vipi ambayo upo ready kufanya naye kazi, na ikiwa labda msanii wa kigezo hiki na hiki na hiki mimi siwezi kufanya naye kazi?
Mimi sina mtu ambaye siwezi kufanya naye kazi. Mimi kama mimi. Yaani akiwa ni mtu ni mpambanaji, ana kipaji, ana kitu, nafanya naye kazi. Mimi siwezi nikachagua mtu kufanya naye kazi kwa sababu mimi mwenyewe nilianza hapo. Yes. Kwa hiyo mimi sichagui. Tunafanya kazi, tunafika mbali wote. Yes.
Sawa, hii hapa ya wadaku. Loji mnapoishi, mnaishije na Nyago?
Kila mtu ana chumba chake.
Kwa nini?
Kwa tupo, yani ndo hivyo yani. Yeah.
Mshaachana?
Wachana vipi?
Mliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi? Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao wanaamini ninyi ni wapenzi.
Kuwa wapenzi sio lazima tulale sehemu moja, kwa sababu ujue hajanioa yule. Yes, mimi sio mke wake bado. Mimi bado nipo kwetu. Kwa lazima tu, na hapa nipo kazini, sipo kwenye mapenzi na Nyago. Yeah.